Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa hivi tunaona kuna video inayo trend ikimuonyesha Zuchu akisema kwamba kwa yoyote ambaye anataka kumuoa basi ajitokeze, au sio? Ilikuwa ni clip ambayo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe ana shauku kama pengine labda kuna mtu ambaye anataka kumuoa ajitokeze tu, na yeye anajiita Aisha Miranda, au sio? Sasa tunaona kwenye clip hiyo ni clip kutokea kule TikTok, na yeye pia akaweza kuact kama ndo Aisha mwenyewe, na kama kuna mtu kweli anataka kumuoa basi aweze kujitokeza. Sasa tunaona ukirudi nyuma unaona kuna habari inayomhusisha Zuchu pamoja na Diamond kuwa katika mahusiano, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kuna tetesi ambazo ziko chini ya carpet zikimhusisha Zuchu kuolewa na Diamondplatnumz. Lakini pia ukiachilia mbali na Zuchu kuolewa na Diamond, tunaona mama mzazi wa Diamond, nazungumzia Mama Dangote, naye pia tunaona ameweza kukataa kitu kama hicho. Lakini pia tunaona mamake Zuchu ni kama amebariki. Sasa tunaona mama mzazi wa Diamond ambaye Mama Dangote, shauku yake kubwa ni kuona Diamond akiwa ameingia kwenye ndoa, akiwa katika ndoa, lakini pia akiwa na mwanamke ambaye ni wa ndoto zake, lakini pia mwanamke ambaye atamsikiliza na vitu kama hivyo, kwa sababu ndoa sio tu kufunga na kukaa ndani, ndoa ni maelewano na masikilizano ndani ya nyumba. Sasa tunaona kwa upande tunaona upande wa Zuchu, tunaona jinsi gani ambavyo anajaribu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anatamani siku moja aweze ku. Sasa pia wengine wanasema kwamba Diamondplatnumz ni kwamba katika suala la kuoa kwake linaonekana kama kuwa gumu zaidi. Tunaambiwa kwamba Diamondplatnumz, wengine wanasema kwamba katika mambo ya kuoa yeye kwa kweli ni ngumu, kwa sababu tunaona inasemekana kwamba katika masharti, eti inasemekana kwamba masharti ya mganga wa kwake kwamba akioa basi atapotea. Lakini pia inaonyesha kabisa kwamba akioa basi nyota yake itafifia. Sasa tunaambiwa kwamba Diamond wakati anamtambulisha Zuchu aliwaahidi mashabiki wa WCB kwamba kila mwaka watakuwa wanatoa msanii mpya. Mwaka 2021 unakaribia kuisha, mpaka sasa anaona kimya kabisa. Sasa tunaona yeye pamoja na Zuchu tunaona kama wamematch, na pia aliweza kumpa nafasi katika muziki wa BongoFleva, na waliweza kufanya kazi mbili, na hizo nyimbo mbili zimeweza kumfanya Zuchu kwenda viral na pia kujulikana kila kona, na hii inaonekana kabisa kwamba Zuchu pamoja na Diamond ni watu ambao wanapendana sana. Sasa tunaambiwa kwamba upande wa pili, tuna upande wa pili inazungumzia Zari pamoja na Tanasha. Ni kwamba inasemekana kwamba wao kwa namna yao ni kama jambo hili la Diamond kuoa kwao inaonekana kama ni kama mwiba mkali sana, ni mwiba mkali ambao kiukweli wanashindwa kuvumilia, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine wenyewe tunaona kama wanasigana hivi, kila mtu akirusha maneno upande wa pili na huyu akirusha huku akirusha huku, basi mtafaruku, nguo kuchanika. Kwa hiyo hii tunaona kabisa kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Tanasha pamoja na Zari. Lakini kingine ni kwamba tunaambiwa kwamba Zari ameahirisha hata safari ya kuja kwa sababu tunaona kama hizi picha ambazo zinaonekana sasa hivi na hizi video zinazoendelea ni kwamba wameahirisha kabisa kwamba kuweza kutua pale Tanzania kwa Diamond, kwa sababu endapo wakitua pale basi hii inaashiria kabisa kwamba Zuchu itakuwa ni hatari, hakutakuwa na maelewano. Lakini pia tunaona kwa namna nyingine tunaona hata pia Mama Dangote anatamani kuona Zari akitua, lakini kwa issue ya Zuchu ni kama imembakiza kule. Sasa kupitia interview ambayo alifanya Khadija Kopa, Alifanya Khadija Kopa na alifanya interview kuulizwa kuhusiana na Zuchu kutoka na Diamond. Yeye akasema kwamba hayo maneno sio kweli, lakini kwa anachojua ni kwamba Diamond ni kama bosi wake, ni kama kaka yake. Kwa hiyo hawawezi, ila inawezekana kwa namna moja ama nyingine wakaridhiana, kwa sababu wote ni watoto wa Kiislamu. Kwa hiyo hakuna shida yoyote na wala hamna shaka yoyote, dini ya Kiislamu inaruhusu. Na pia tunaona Diamond anawake wengine, ukizungumzia Hamisa, Zari, Tanasha, hao wote ni wake zake. Kwa hiyo kama anataka kuongeza mke wa nne sio mbaya, kwa sababu pia tunaona pia Zuchu naye pia mzaliwa Zanzibar, naye pia hana tatizo lolote. Cha msingi tu ni makubaliano. Kwa hiyo tunaona mama yake Zuchu ni kama anabariki ndoa pande mbili, upande wa Diamond na upande wa kwao, hakuna shida yoyote. Lakini sasa shida inakuja ni kwamba haya maneno yanazidi kuvuka mipaka. Sasa tunaona yeye Zuchu baada ya kuweka hii video, tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kama anaibua watu ili jambo lizidi kuwa kubwa sana, au sio? Aliweka katika upande wa Insta story, au sio? Na tunaona alivyoweka hiyo video, tunaona kwa namna moja ama nyingine imeweza kupokelewa na watu. Lakini kingine ni kwamba tunaona peji nyingi za udaku zimekuwa zikifuatilia jambo hili kwa umakini zaidi ili kutaka kujua je kweli jambo hili litakuja ku happen kwamba Zuchu naye pia atakuja siku moja kuolewa na Diamond, au sio? Sasa tunaona wengine wanasema kwamba hii inawezekana ikawa ni kiki, kwa sababu tunaona kama Diamond ni kama alikuwa amepotea kidogo kwenye industry, kwa ameingia na kiki hii hapa ili kumpoteza Makonde, au sio? Sasa tunaona jambo hili linaonekana kama linatengenezwa kwa ajili ya kuweza kuzima kazi za Harmonize na vitu kama hivyo. Ni kama wananyang'anyana sasa hivi views, au sio? Lakini pia tunaona Harmonize amepoa kidogo, lakini pia na Diamond inasemekana kwamba anatumia loophole ya kiki yeye pamoja na Zuchu ili kuweza kutoa nyimbo mpya, kutoa album mpya, yani wanapita na umo umo ili kuweza kujiweka sawa. Kwa hiyo tunaona kuna program, kuna project kubwa zinakuja, kuna mipango mingi ambayo inakuja. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona wameweza kujitahidi kwa kiasi kikubwa. Ngoma mpya ya Diamond wanachezaji imefanya vizuri sana, imepata viewers wengi, imefuatiliwa kwa wingi zaidi, na ukizingatia ameweza kuvunja rekodi kufikisha subscribers milioni 6 katika mtandao wa YouTube, sio kitu kidogo. Kwa hiyo na pia naye Zuchu amejitahidi kwa mwaka 2020, 2021, kaweza kuweka rekodi zake, katoa hit song moja Sukari ambayo kiukweli imeweza kumpeleka duniani, au sio? Tunaona yeye mwenyewe Zuchu kama Zuchu ana subscribers milioni 1 na laki sita na elfu tisa, akiwa na jumla ya video 152, au sio? Lakini pia jumla ya total viewers wake, na ndio msanii wa kike anayeongoza East Africa kuwa na jumla ya viewers laki milioni 265 na laki mbili na elfu sita na sitini na tisa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo drop comment yako, lakini usisahau kusubscribe.